Kulala afu una jiko la mkaa ndani, tuchukue tahadhari.
Morning Express.
Kwingineko bwana, mwanafunzi wa kidato cha tatu wa shule ya sekondari Simiyu iliyopo mjini Bariadi, Latifa Juma ni miaka 17 amefariki dunia akidaiwa kujinyonga kwa mtandio chumbani kwake. Yaani kwa anamwangalia mwandamizi wakati anapita story, bwana inakuwaje? Sasa kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa leo jana, kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu, kamishna msaidizi wa polisi ACP Edith Swebe amesema kwamba tukio hili limetokea bwana usiku wa kuamkia jana katika mtaa wa Kibinda. Kamanda Swebe amesema bwana usiku mwanafunzi huyo aliagana mama yake mzazi kuwa anakwenda kulala baada ya kumaliza kula chakula cha usiku. Nakumbuka wiki zile tuliangalia hapa kuhusiana na watoto wa siku hizi, baadhi yao kuna nini. Taarifa nimeiona hapa.
Unajua jana
Tamani tuipate na namna ilivyoripotiwa.
Okay. Okay.
Maana jana tulipita nayo pale kwenye utajiri wa habari. Tamani tuipate.
Bado sijapataga hiyo logic ya mtoto kujinyonga, yani haijawahi kuniingia, haijawahi kunishawishi kwamba mtoto kichwani ana nini.
Alikuwa anachambua Samu hapa.
Umri miaka 10 na
17.
unajua 17 Exaudi ni kama mtu mzima.
Kichwani
Sema tu sheria zinataka iwe 18.
nini kinamstress mtoto miaka 17? Yani hizo ndio mimi zinanifikirisha yani.
Ana majukumu.
Nakumbuka kuna mwanasaikolojia mmoja alisema mtoto hata akiwa mdogo kabisa ana stress pia.
Ila wana njia rahisi kweli kweli ya kutoa stress. Yani mtoto kitu kidogo tu kinamuondoa kwenye mawazo yote. Sijui watoto kama ni kizazi kipya, lakini mimi nikiwa na umri huo ulikuwa nikiwa na mawazo nimetest, nimesumbuliwa na wazazi, ikitokea jambo lingine na sahau yote, naendelea na maisha. Yani utoto ule una inasema sijui sasa hivi kama imebadilika malezi pia yamefanya pia wawe wanaweka vitu vichwani.
Anakumbuka moja ya mwanasaikolojia anawaza nini? Unaweza kuwa unajiuliza. Anyway, tupate moja ya ripoti nzuri tu jana tuliandaliwa EATV saa 1 kuhusiana na tukio hili, afu usikie na issue ya kujinyonga kwake.
Anaeleza kwa uchungu namna alivyogundua tukio la mtoto wake kujinyonga.
Binti yangu ameniambia mama, nimemwambia mamangu usinishonee nguo za shule, nikifaulu matokeo yakitoka mama utanishonea. Matokeo yakatoka, ameshinda kuingia form 3. Akasema mwanangu, basi ngoja nikushonee nguo. Nikamshonea nguo, akaenda shule. Mabinti yangu amependeza jamani, alikuwa na shida gani? Sangeniambia nilichomkosea nini? Namwamsha Latifa, naamka uende shule, kumekucha. Namchungulia mwanangu amejining'iniza jamani, nilichomkosea ni nini sasa? Sangeniambia, angeniambia Latifa wangu jamani, sijui analalaga huko, mimi nalala huku, analalaga peke yake.
Shuhuda wa tukio hilo anaeleza namna alivyopokea taarifa.
Jirani ya huyu mama aliyepatwa tukio la binti yake. Kumekucha asubuhi ya leo, bado nilikuwa nimelala, kumwamsha binti yangu hapa asubuhi aende shule. Shangaa mama yake anakuja kugonga mlango wangu kwa fujo sana. Jirani, jirani, amka. Niliamka hiyo asubuhi, nafungua mlango hapo kwenda kumwangalia yule mama, ananiambia Latifa wangu amejinyonga ndani kwetu humu chumbani. Kamuuliza umempiga jana? Hapana. Mmegombana naye? Hapana. Katikati ya wiki hapa mna mahusiano gani na wewe na mwanao? Akasema hakuna shida yoyote. Sasa mbona amechukua nani tukio zito hivi? Basi hatujua kilichoendelea kiundani zaidi, tukafika tukachukua dirishani kwa kukuta mtoto amejinyonga.
Kija Bulenya ni diwani wa kata ya Bariadi, anawaasa wazazi na walezi kuwa karibu na watoto wao.
Simanzi kubwa sana. Ukiangalia ule umri wake haujawa na misuguano mizito ya kuweza kuchukua hatua kama ile, lakini ni jambo ambalo sasa inabidi tuliangalie kwa undani zaidi, na hasa kuangalia namna jinsi tunavyokaa na hawa watoto wetu. Yawezekana mtoto amepata misukosuko mingi kwenye aidha kwenye matembezi yake au kwenye familia anayoishi pamoja na wazazi wake. Yawezekana labda kuna changamoto alizokutana nazo na hatimaye kufikia maamuzi kama hiyo. Maamuzi haya mimi binafsi nayakemea sana katika jamii ambayo sasa tunayoiongoza. Ni jambo ambalo halikubaliki.
Ni bora kama unakuwa na changamoto, ni bora ukamwambia mwenzio au ukamwambia mzazi wako. Tuna wazazi wa aina mbili. Kwa mfano, huyu binti ana mzazi wake ambaye ni mama yake. Kama alikuwa anaona ni si vyema kumwambia baba yake, angemwambia mama yake kwamba ana changamoto fulani ili aweze kusaidiwa. Lakini sitoshe, kama anaona mama ni mkorofi, basi amwambie baba, angeweza kumsaidia. Lakini sitoshe, kuna dawati la jinsia ambalo linaweza kutusaidia kila mmoja. Angeweza kuchukua hata hatua ya kwenda kwenye dawati la jinsia akaeleza matatizo yake yanayomsibu. Yawezekana maisha yake yangeendelea kudumu na tungeweza kuishi naye kwa amani.
Morning Express.
Bwana, kimsiza diwani hapo na mama na shuhuda hawakuwa na yani labda na tatizo ugomvi na vitu kama hivyo.
Tatizo naye. Mambo shida ni issue za kichwani kwa mtu sasa kuzihisi kwamba alikuwa na wazani,
Unajua.
Kuzichukua na kusema bwana huyu ana 1 2 3 tuanze.
alikuwa na nini na nini
Ila unajua kuna kitu kinaitwa saikolojia ya watoto ya ambayo wazazi wengi hawana kutokana na ubizi wa kimaisha.
Ndio. Ndio.
Naona bana mtoto ni lazima atakuwa na njia yoyote ile ya mawasiliano.
Ni kweli.
Unajua toka ule mtoto wako mchanga yule, ukifika kuna namna akilia,
Unajua kweli.
hasa kuanzia na mama yake, atakwambia hebu mcheke Pampers. Shwa!
Na kweli ni kweli.
Unakuta akojoa.
Mtu anakuambia tu bwana, hebu angalia hapo. Huyu atakuwa anaumwa huyu.
Akilia kitu fulani, mama yake anakwambia hii ni maji unacheki. Sasa haya mawasiliano huwa yanaendelea mpaka kwenye kukua hapa. Sasa tusipokuwa na ile intelijensia kabisa ya ndani, ndio itakuwa kazi sana.
Na kufuatilia.
Unajua binti kama huyu miaka 17, na kwa binti mwingine yote kama mnaye ama kijana, kuna namna ya kuishi naye nje ya utoto, kumuita mahali sawa sawa bana.
Ndio.
Lakini Exaudi, kama nilivyokuambia, jambo linaathiriwa na shughuli zetu za kiuchumi bro. Hiyo ngoma kumtafuta
Vitu vingi havifanyiki tena. Yaani hiyo mifumo sahihi ya kufanya hivyo ni siku hizi ni ngumu sana.
Inakuwa ni ngumu. Mama yuko busy.
Yaani
Baba yuko busy.
Ndio.
kana jambo anatamani kuambia kila siku, lakini hawakuti sehemu mmetulia waambie, yani muda wote mnapukushani.
Mko juu juu namna hiyo.
Hizo mbinu ndo kama zile Exaudi alituambia hapa kwenye nyumba moja ya ibada kanisani, walipopitisha vikaratasi, watoto wakaibua mambo.
Watu wamepitisha vikaratasi baadaye majibu wana.
Waseme ambao hawajawahi kuyasema popote.
Mimi nafikiri kuna haja ya kukaa sana na watoto wa siku hizi kwa sababu vijana wa siku hizi wana mambo mengi. Huo ni ukweli. Hata ukisikia mitaani baadhi ya watoto, ukimkuta kijana wa form 1, form 2, form 3 tayari kachangamka.
Mambo anayowaza wanasema mambo ya watu wazima haya, mtoto anayowaza.
Yani tayari kachangamka. Kwa hiyo lazima wazazi tukae nao.
Kwa sababu najua idea ya kuchukua kamba kufunga mahali na kuweka kwenye shingo, hiyo ni idea moja nzito mno.
Yani wakati mwingine inatoka mbali.
Huyo mtoto ana mazito zaidi.
Sisi tunaamini mtoto miongoni mwa mambo ambayo anaogopa ni kifo.
Umeona sasa?
Lakini yani kama mtoto anaweza kaamua kufuata kifo, maana yake haiko kwenye level.
Jamaa mmoja malezi tuliongea naye kuhusiana na hili swala, kama unakumbuka, vijana kuwa kujikatisha wenyewe wai. Alisema wa malezi Mr. Abdullahi yule alizungumza vizuri, anasema wakati mwingine hizi mambo huwa zinaanza mapema kabisa. Unatakiwa wewe kama mzazi huwa unamsikiliza mtoto namna unavyoishi naye, story gani anakuambia. Anaweza kama anakupigia story fulani za movie, bwana wewe kama nini, na wewe unaendelea kurelax tu, kama tunaona anachokiangalia ni mauaji mauaji. Uanzie pale, bwana sikiliza, acha kuangalia labda movie za namna hiyo, umsaidie.
Morning Express.
Tuandikie maoni yako kupitia 0683 80 29 66. Toe pole pia bwana kwa familia, sio?
Kweli.
Sasa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Kilimanjaro bwana amefanikiwa kurejesha zaidi ya shilingi milioni 13.7 za kikundi cha benki ya jamii, sawa bwana kilichopo katika kijiji cha Holili vijijini. Ilidaiwa kuwa fedha hizo bwana zilichukuliwa na mmoja wa viongozi wa kikundi hicho baada ya kutokomea kusikojulikana. Hii ni ile taarifa ambayo tuliwahi kuisoma hapa kuhusiana na jamaa aliyokula hela ya vikoba.
Kula hela ya vikoba.
Unajua kwenye mimi nawaambia ukweli kabisa.
Amekula pesa ya vikoba afu amekimbia.
Kuna jambo nimejifunza kuhusiana na fedha za vikundi. Jambo kubwa mno.
Ndio, za mtaani zile.
Hata za kikundi, hata cha kanisani.
Vikundi yes, viko vingi vya kindugu.
Nimejifunza kabisa. Kimsingi yule ambaye tunamwamini sana, tusimwamini bila kuweka mifumo.
Na mimi mwenyewe nakubaliana na wewe.
Kwa sababu ndugu yangu mimi nakwambia hivi, mimi nimeanzisha vikundi kadhaa. Watu ambao wametafuna fedha, huwezi ukaamini macho yako.
Unakataa ukiamini.
Yaani huwezi ukaamini.
Mtu anakula fedha siku zote yule ambaye unamwamini sana kwenye kikundi. Wa huyu hawezi kula huyu.
Unajua yote ni kwa nini? Ni kwa sababu sio kwa ubaya, ila tunajifunza pia dini. Shetani naye aliwahi kumfuata Yesu, akaenda kumjaribu.
Bwana.
Sasa kama Masihi alimjaribu akamwambia, bwana wewe si mwana wa Mungu, geuza mkate iwe
uwe nani jiwe liwe mkate.
Sasa yule tunamwamini sana inakuwaje? Nilichokuja kujifunza, tutafute mifumo. Siku hizi kuna mitandao ya simu ina mifumo kwamba ukitaka kutoa hela lazima Exaudi ahakikishe
watu wote waone,
ila kumkabidhi mzigo, oya wewe ndo in charge bro, kuna siku utakuja kulia.
Maliza kila kitu.
Sehemu inahusisha hela lazima ihusishe mifumo. Yaani ukiona mnaenda kwa kuaminiana kwa macho.
Mimi nimeshawahi kushuhudia tukio la ndugu kabisa anapigana mpaka ngumi kwa sababu ya fedha.
Kwenye pesa hakuna ndugu mjomba.
Yani ni ndugu kabisa wakamwamini ndugu yao.
Lakini yani acha tuache tu washikaji kadhaa.
Si unaelewa vizuri?
Labda tuambiane hapa studio. Ushawahi kushika hela za kikundi fulani?
Mimi nazo za familia.
Unazo?
Kikundi cha familia nazo.
Wewe?
Hapa nilipo.
Bwana mimi nazo za familia, nazo za kikundi changu, nazo za taasisi.
Sasa mimi bana na mimi nimeshawahi kushika fedha za vikundi. Sasa hapa hapa wenyewe tuambiane. Sawa? Zile shida nyeti kabisa
Kuna wakati utumii.
Yaani kuna shida inaweza sisi wenyewe.
Zile za kusema ngoja nichukue hapa nitarejeshea hapa.
Ndio.
Hizo nafanya.
Umeona?
Hizo nafanya.
Sawa jamaa unaanza mbali sana.
Hizo nafanya.
Umeelewa? Yaani
Sasa ubaya unakuja sehemu moja. Watu wanakushtukiza.
Tunaomba ile hela.
Yaani issue ilipo, umesikia? Mzigo ulipo sasa. Yaani achana na hawa jamaa wanaokimbia.
Kwa mfano hapa nilipo wakiniambia tunaomba ile hela nitawaambia subirini.
Tuje kwa sisi. Unaona? Unaambia subirini.
Nitawaambia subirini.
Unaona? Sasa hiyo kwa sababu Yaani
Ni za kwao lakini nitawaambia subirini.
Jamaa.
sasa issue ni kwamba sisi hapa sio watu wabaya.
Subirini nikajipange.
Sio kwamba Yaani kuna issue nasema okay, hii ngoja nichomoe.
Tatizo shida. Au nini? Nitarudisha.
Nitarudisha hapa.
Mimi na rafiki yangu mmoja.
Hawa si wapo tu, hawana kazi nayo sasa hivi.
Mimi na mshikaji wangu mmoja wa karibu sana. Sawa sawa.
Jamaa huyu.
Jamaa bana alinicheki. Statement aliyonipa wala sitaki kuendelea naye kumsikia. Aliniambia, Sam, unajua kesho ni kikao cha harusi. Alafu ile pesa nili invest mahali, alikuwa mwazina wa harusi.
Ndio.
3 million.
Bana, ndio.
Invest mahali, lakini kesho natakiwa nikatoe advance ya MC na bla bla bla. Sasa ni azime 50 milioni 3 hapo.
Nikaeke.
Kurejeshea na sasa mimi nikapiga hesabu nikasema huyu mtu kama amechukua pesa za kamati ya harusi, kamati inakuwa na watu 15 20.
Ameenda kuwekeza.
Amechukua kamati fedha ya kamati ya harusi.
Ya kwako mmoja atairejesha saa ngapi?
Ni kwangu mmoja atarejesha.
Bwana sikiliza Sam, tuishi kwenye hichi kwamba una hicho ulichosema, ukipewa fedha ukaaminiwa, inakuwaje mpaka unatumia?
Nikasema Mungu nisaidie.
Ila ndugu msiache kutuamini, endeleeni kutuamini.
Jamani huyu mwazina
Ila msije ghafla.
EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio Morogoro. EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
East Africa Radio.
Yo, my punch BMB hapa. Yo, it's
Je, unakutana na changamoto katika usikivu wa matangazo na vipindi vyetu, ama changamoto yoyote ile inayohusu EastAfricaRadio? Tungependa sana kuifahamu ili tuifanyie kazi. Tafadhali tuandikie huduma@eastafricaradio.com au wasiliana nasi kwa SMS na WhatsApp kupitia namba 0784729878.
EastAfricaRadio.
Together tunawakilisha.
Always refreshing. Ndio tulivyo.
EastAfricaRadio.
Kutokea Mikocheni, Dar es Salaam.
EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio tutahama kutoka 105.2 FM Tabora na sasa tutapatikana 90.5 FM Tabora kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2025 hapa
EastAfricaRadio.
90.5 FM Tabora. Wewe ni wetu, sisi ni wako. Endelea kutusikiliza.
Together tunawakilisha.
Super Tech. Super Technology ya Super Breakfast.
Endelea kutuandikia maoni yako kupitia namba yetu ya 0683 80 29 66, 0683 80 29 66. Kumbuka pia tupo live kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Unaweza kwenda kule ukatuandikia kwa jina la EastAfricaRadio. Utakuwa unatutazama pale live kabisa. Nikiwa nimekula vazi langu la watu wa mfumo.
Sema
Tumie Kiingereza, sema nguo wanazovaa watu wa kwenye mfumo. Kika Kiingereza tu jela hiyo hapo.
Wow, umeharibu. Sema mjomba umependeza, unajua leo. Hongera sana.
Kuna kikao kimoja hivi na wafanya maamuzi fulani, kwa hiyo ili ukutane.